Ukisoma, fungua Biblia yako Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Tuna meza ya Bwana na mchana wa leo nitafundisha kwa sehemu. Nitafundisha kwa sehemu. Mic yangu weka sawa sawa. Ongeza nguvu lakini isiwe kavu pia. Juu ya faida niliyo nayo katika mwili wa Yesu. Faida niliyo nayo katika mwili wa Yesu. Kama unataka kuandika somo, andika. Faida niliyo nayo katika mwili wa Yesu. Faida niliyo nayo katika mwili wa Yesu. Kuna jambo limejificha katika mwili wa Yesu, na ni vyema sana kanisa likijua ni jambo gani. Nami nakueleza jambo hilo ni faida. Sema faida niliyo nayo katika mwili wa Yesu. Rudia tena, faida niliyo nayo katika mwili wa Yesu. Alright. Sasa tutaanzia kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11. Tutasoma eneo ambalo tunalifahamu sana, mstari wa 27, tutakuja mpaka kwenye mstari wa 32. 27 mpaka 32, kama mistari mitano kama si sita pale. Alafu nitakutoa hapo, tutakwenda kwenye Injili ya Yohana. Haleluya. Haleluya. Kwa tayari kwa neno la Mungu? Okay. Kama sijasikia mic yangu kama iko vizuri, sijui kitu gani kinatokea. Okay. Unaposoma katika ile Wakorinto wa kwanza, nimesema nafundisha juu ya nini? Very good. Faida niliyo nayo katika mwili wa Yesu. Faida niliyo nayo katika mwili wa Yesu. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza kuanzia ile sura ya 11 kutokea ule mstari wa 27. Paulo yuko analisaidia kanisa la Korinto jinsi gani ya kumega mkate, utaratibu wa kuila meza ya Bwana au utaratibu wa kumega mkate au utaratibu wa ushirika. Sasa leo sitofundisha utaratibu, ila nitafundisha faida. Focus yangu iko katika faida ulio nayo wewe katika mwili wa Yesu unaokwenda kula. Na kwa sehemu kubwa nimekuwa nikifundisha faida ya damu ya Yesu, na damu ya Yesu imewekwa wazi katika maandiko. Yesu akasema, hii ndiyo damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za walio wengi. Kwa hiyo katika meza ya Bwana, kazi ya damu ya Yesu ni kusimamisha agano jipya katika damu yake, na kazi ya agano jipya ni ondoleo la dhambi, kwa maana ya kwamba yeyote aliye katika agano jipya, dhambi si shtaka lake tena mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Ukishaingia katika agano jipya, ukishamwamini Yesu Kristo na ukafanywa mwana wa ufalme, dhambi si shitaka lako tena mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu iko damu ya Yesu iliyonyunyizwa katika madhabahu ya mbingu kwa ajili ya hilo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba okay, Katika Agano Jipya, na hii nitaifundisha vizuri baadaye, unapomwamini Yesu Kristo, maandiko yanasema kuamini ni kuzaliwa. Tunaelewana sawa sawa? Maana yake umezaliwa katika asili ya Yesu. Sasa kuzaliwa katika asili ya Yesu maana yake wana wanaompendeza Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Ni wana wanaompendeza Mungu wakati wote. Hatumpendezi Mungu eti kwa sababu ya vile tunavyofanya, no. Tunampendeza Mungu kwa sababu ya asili ya vile tulivyofanya nini? Tulivyozaliwa. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu pale tunakuwa tumezaliwa upya, ni viumbe vingine. Kwa hiyo hatuna mahusiano yoyote na matakwa yoyote yaliyo katika Agano la Kale, kwa sababu hatulijui. Sisi ni uzao mwingine, ni kizazi kingine, ni aina nyingine ya uumbaji katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nitafundisha kwa kina mambo hayo wakati mwingine, saa Mungu atakapotupa fursa, ili nikuoneshe jinsi gani mtu aliye katika Yesu, tunaposema amezaliwa upya, maana yake nini? Amezaliwa katika asili gani? Na hiyo itakufanya pia uweze kuishi maisha ya ushindi sana. Alright. Sasa tunaposhughulika na damu ya Yesu, ni garantii ya moja kwa moja ya kwamba dhambi si shitaka lako tena mbele za Mungu. Sijasema si kwamba haipo, ipo, lakini si shitaka lako tena mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu iko damu ya Yesu kwa ajili ya kazi hiyo. Na ndiyo maana kwa jeuri ya damu ya Yesu, kama ilivyokwisha kushindwa mbele za Mungu dhambi, ndivyo inapaswa iweze kushindwa katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa maana ya kwamba ile jeuri ya utakaso wa damu ya Yesu inakupa wewe kuishinda dhambi katika mwili, kwa sababu tayari ilikwisha kushindwa wapi? Mbinguni. Katika madhabahu na hema la mbingu, dhambi haihesabiwi juu yako tena, ilishashindwa, kwa maana ya kwamba deni hilo lilikwisha kulipwa na likafutwa. Maandiko yanasema hati ya mashtaka iligongomelewa juu ya nini? Juu ya msalaba. Kwa hiyo haipo. Kwa hiyo kama katika mbingu dhambi haiko juu yako, na katika nchi unapaswa kuifanya dhambi isiwe juu yako. Ah, come on. Sijui kama kuna watu wamenielewa. Hello? Okay. Sasa tunapokuja kwenye mwili wa Yesu, nataka leo tufunue kidogo hii siri, the mystery, hii siri juu ya mwili wa Yesu, japo mnafahamu kwa sehemu. Leo tutaingia katika dimension nyingine kidogo, na tutaianzia kwenye kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza, hii sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Korinto wa kwanza sura ya 11. Nimesema nitaanzia ule mstari wa 27. Taanzia mstari wa 27. Maandiko yanasema, basi kila aulaye mkate huo, kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Kujipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana maana yake nini? Haina maana ya kwamba Bwana anakuwekea hatia fulani juu yako au anakuwekea hukumu fulani juu yako. No, Kwa sababu shida sio wewe, shida ni namna ulivyokula. Halo? Amesema kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho isivyo stahili, sio asiye stahili, ni isivyo stahili. Kwa hiyo anaposema isivyo stahili, maana yake yuko anashughulika na namna ya vile unavyokula. Ndio maana nasema ile hatia ya mwili na damu ya Bwana haitowekwa juu yako na Bwana, haitowekwa juu yako na Mungu eti kwa sababu wewe umekula. No, namna ulivyokula ndiyo inayoweka ile hatia, kwa maana ile damu na ule mwili kuna vitu vinashughulika navyo katika maisha yako. Sasa namna ya ulaji wako ndio itakupa ufanisi wa kazi za ule mwili na ile nini na ile damu. Tunaelewana sasa? Kwa hiyo namna yako ya ulaji, jinsi ulavyo, unakula katika namna gani, katika utambuzi gani, katika ufahamu gani, katika ujuzi gani, ile namna ya ulaji ndiyo ambayo ama itaondoa hatia ama itakuwekea hatia, na sio Bwana anayeweka hatia. Hivyo unanielewa sasa? Hello? Yaani ni sawasawa na mtu umepewa chakula cha kutosha ule kwa sababu una njaa, unakula unashiba, na baada ya kushiba unaendelea kula. Okay, ukivembewa ukatapika na ukaanza kuugua, ni chakula kimekulani? Ni namna yako ya jinsi ulivyo kila chakula ndio iliyofanya nini, ndio iliyokugharimu. Tunaelewana sasa? Umekula chakula kwa ulafi, na chakula hakipendi ukile kwa ulafi, kina kanuni yake. Unanielewa sasa? Kwa hiyo utakapo kila kwa ulafi, kuna jinsi kitashughulika, kuna hukumu ya kula kwa ulafi. Kwa hiyo shida si chakula ulichokula, shida ni jinsi ulivyokula chakula. Haleluya! Kwa hiyo maandiko yanaposema kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho isivyostahili, maana yake inatafuta kukupa namna ya wewe kula, haitafuti sifa za mlaji. Come on guys, hivi unaelewa sasa? Hapa hazitafutwi sifa za ni nani anayekula. Kinachotafutwa hapa ni jinsi gani ya kula kwa yeyote alaye. Haleluya! Kwa hiyo iko namna ya kula na kula ni kwa ajili ya yeyote yeyote aliyepokea na anayejua na anayekubali namna hiyo. Nataka nieleweke vizuri, kwa sababu watu hawatochelewa kusema huyu mchungaji anasema meza ya Bwana ni kwa ajili ya mtu yeyote. Kwa hiyo anamaanisha hata walevi, hata wazinzi, hata makahaba. Kwa hiyo ni kwa ajili ya mtu yeyote, sio? Kwani umesikia kahaba amezuiliwa kula meza ya Bwana? Kuna andiko linazuia mlevi asile meza ya Bwana? Kuna andiko linazuia mwizi asile meza ya Bwana? Andiko linataka yeyote alaye anakulaje? Anakula katika ufahamu gani? Anakula katika ujuzi gani? Anakula katika maarifa gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haibagui mlaji na wala haijaweka mlaji maalum na asiyekuwa maalum. Haleluya! Hii lazima ieleweke vizuri hapo. Nikakwambia kuna watu wamesema sifa ya kula ni kubatizwa, kubatizwa kwa maji, whatever the case. Lakini nakuhakikishia watu wa kwanza kuila meza ya Bwana, Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 26, wale mitume waliokuwa pale, na kuhakikishia kawaulize kati yao nani alikuwa amebatizwa. Kawaulize.
Au muulize Yesu, kati ya hawa ni nani alikuwa amebatizwa? Haleluya. Kwa hiyo tunaposhughulika na ishu ya ubatizo tunashughulika na jambo lingine. Lakini najua kuna makanisa yameweka standard. Mtu ambaye hajabatizwa hapaswi kula. Okay, sina shida na hao, na wala sina tatizo nao, na wala sipingani nao, kama maana yao ya kubatizwa sio kudumbukiza mtu kwenye maji. Kwa sababu si kweli kwamba kila aliyedumbukizwa kwenye maji amefanya nini? Amebatizwa. Sasa kanisa limeishia kuchukua waliooga maji ndio waliofanya nini? Ndio waliobatizwa. Na kati ubatizo sio kuoga maji. Kwa hiyo kama wakiwafundisha watu vizuri maana ya ubatizo, ni mtu aliyebatizwa ni mtu gani? Aliyebatizwa maana yake ni mtu aliyezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo sifa za anayestahili kula ni yule aliyezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili, kwa sababu ndiye anayekula vile inavyotakiwa kula. Anaelewa maana ya kula, anaelewa maana ya kile anachokila na kukinywa, amekubaliana nacho. Na kuzaliwa mara ya pili ni kumwamini Yesu. Full stop. Ni kumwamini Yesu ndio kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kila aliyeamini, maana yake anaamini katika mauti ya msalaba, anaamini katika damu iliyobeba ondoleo la dhambi, anaamini katika mwili ambao una thamani kuliko dhabihu za makosa na dhambi. Haleluya. Kwa hiyo nataka uelewe kwanza, unaposoma maandiko hayo, ukifika eneo hilo, usianze kujitenga ukasema mimi sistahili kula. Haijasema kila alaye pasipo kustahili, imesema kila alaye isivyo. Ni namna gani unakula? Ni jinsi gani unakula? Ni kwa ufahamu gani unakula? Halo? Tumeelewana sasa? Sasa tuendelee. Anasema 28, lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Baada ya kujihoji mwenyewe, the same in yourself. Mtu na ajihoji mwenyewe kisha aule na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Mstari wa 29. Kwa nini mtu anatakiwa ajihoji kabla ya kula na kunywa, au wakati wa kula na kunywa? Ameeleza sababu. Kule kujihoji ni lile jambo aliloliongea pale chini, kupambanua. Sema kupambanua. Unaelewa sasa? Ni kujipambanua pamoja na kupambanua kile unachokila na kukinywa. Unajipambanua kwa maana ya kwamba ukoje, sio kwa maana ya kwamba una dhambi au hauna, no. Ni kwa maana ya kwamba unaelewa thamani uliyoipata katika damu na katika mwili wa nani? Wa Yesu. Nini maana yake kwako damu ya Yesu? Nini maana yake kwako mwili wa Yesu? Maana yeye asiyeamini kwake vitu hivyo ni upuuzi. Tunaelewana sawa sawa? Yeye asiyeamini damu ya Yesu kwake ni upuuzi, mwili wa Yesu kwake ni upuuzi. Ndivyo maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili. Anasema neno msalaba kwetu sisi tulioamini ni nini? Ni nguvu. Sio, unanielewa? Kwetu sisi tulioamini neno msalaba ni nini? Ni nguvu. Lakini kwao hao wasioamini, hao wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Sio, unanielewa? Na hizi element tunazokula hapa, damu na mwili, hizi ni element za msalaba. Hivi ndivyo vilivyokaa katika msalaba. Damu ilimwagika msalabani, mwili uliangikwa msalabani.
Sijui unanielewa sasa? Kwa hiyo je, unakula kama upuzi au unakula kama wokovu? Ndio kazi ya kupambanua. Anaposema unatakiwa ujipambanue, unapambanua ya kwamba una mahusiano gani na hiyo damu, una mahusiano gani na huo mwili, una mahusiano gani na hilo tukio unalofanya. Je, msalaba kwako ni nguvu au msalaba kwako ni upuzi? Ndio maana anasema kila alaye na kunywa anakula na kunywa hukumu ya nini? Ya nafsi yake, kwa sababu kinachookolewa ni nafsi ya mtu. Anayeamini ni nafsi ya mtu, asiyeamini ni nafsi ya mtu. Kwa hiyo yeyote aliyeamini, hiyo ni nafsi iliyookolewa, na yeyote asiyeamini, hiyo ni nafsi iliyohukumiwa. Halo? Kwa hiyo unapokaa unakula mwili wa Yesu na unakunywa damu ya Yesu, maana yake ni kwamba unakunywa hukumu ya nafsi. Ni ama unakunywa katika haki au unakunywa katika kuangamia. Si kama unaelewa sasa. Ni nani anayekula na kunywa katika haki? Ni yule aliyeamini katika mauti ya msalaba, yule aliyeamini ya kwamba Yesu ni Bwana na ni Mwokozi. Huyo ndiye aliyekuja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, na huyo ndiye aliyefufuka kwa ajili ya haki yangu. Bwana Yesu tusaidie sana. Okay, huyo anapokula anakula hukumu ya nini? Ya haki ya nafsi yake. Maana yake kadri anavyokula anaendelea kupata ujasiri na kuiona haki aliyo nayo katika maisha haya mbele za ulimwengu na mbele za Mungu. Kwa hiyo anapokula na kunywa hukumu ya nafsi yake, uelewe hukumu haina upande mmoja tu. Hukumu inaweza ikawa ni njema au ikawa ni mbaya. Halo, ukishtakiwa mahakamani, siku ya hukumu sio siku ya kutetemeka. Kama unajua haki ulio nayo, siku ya hukumu ndio siku ya uhuru wako. Halo, yes. Ndio maana maandiko yanasema watu watakaposimama mbele ya hukumu, kuna ambao watasimama kwa ajili ya aibu yao ya milele, na kuna ambao watasimama kwa ajili ya raha yao ya nini? Ya milele. Vivyo hivyo katika kuula mwili na kukinywea kikombe, ni ama unakinywea katika aibu ya milele au unakinywea katika furaha ya milele. Kwa hiyo anaposema alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, ni kwa sababu nafsi ndiyo inayookolewa au nafsi ndiyo inayoangamia. Halo, kuna mtu anaelewa hapo sana? Very good. Alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, ule mstari wa 29. Alafu anasema kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa hiyo kama ni hukumu ambayo ni negative, ni hasi, kama ni hukumu ya kuharibiwa, kama ni hukumu ya aibu ya milele, anasema kilichosababisha ni kuto kupambanua mwili. Na hii nataka unisikilize vizuri. Hii ya kuto kupambanua mwili sio kwa ajili ya wasioamini, hii ni kwa ajili ya wanaoamini. Halo, ndio maana utaona hapo hajasema hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua mwili na damu. Umesikia amesema mwili na damu? Amesema kwa kuto kupambanua nini? Mwili. Maana yake anaozungumza nao hapa sio watu wasioamini. Maana yake hao ni watu ambao damu ya Yesu tayari ilishashughulika na nini? Na ondoleo la dhambi zao. Lakini shida ni kwamba hawajui jinsi ya kushughulika na mwili wa nani? Mwili wa Yesu. Kwa hiyo anazungumza na kanisa waliokwisha kuokolewa na kukombolewa, anawaambia sasa, saa ya kula na kunywa, namna njema ya kula na kunywa, unapaswa wakati wa kula na kunywa uweze kupambanua. Anasema mtu na hajioji. Ile saa ya kujihoji ndiyo saa ya upambanuzi, ni saa ya kupambanua. Tayari unajua kazi ya damu, ujipambanue ya kwamba sina hatia mbele za Mungu, kwa sababu iko damu ya Yesu inayonitakasa na kuniondolea uovu wote.
Na katika mbingu sina hatia. Sio, unanielewa sasa? Unapokuja katika mwili wa Yesu ujue sasa nafsi yako inabaki salama kadri unavyoendelea kuishi, au inabaki katika hukumu. Kwa nini? Kwa sababu iko hukumu ya Mungu juu ya nini? Juu ya ulimwengu. Ulimwengu umekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Haya yote unayoyaona, magonjwa, shida, dhiki, tabu, laana, vikwazo, haya, aibu na kila kitu kinachoendelea. Sikiliza, haya yote ni hukumu juu ya ulimwengu. Haya yote ni hukumu juu ya ulimwengu. Je, nafsi yako inaishi katika hukumu hizo au nafsi yako imepona hukumu hizo? Kinachoponya nafsi yako dhidi ya hukumu ya ulimwengu, nataka unielewe vizuri, dhidi ya hukumu ya ulimwengu, sema hukumu ya ulimwengu. Rudia tena, hukumu ya ulimwengu. Hii sio hukumu ya jehanamu, hii ni hukumu ya ulimwengu. Nitakuonesha pale chini utaona. Ngoja niendelee kusoma, ngoja nisome afu usikie. Anasema kwa kuto kupambanua ule mwili. Anasema kwa sababu hiyo. Sababu ipi? Kwa sababu ipi? Hello? Come together with me. Kaa pamoja na mimi hapa. Anasema kwa sababu ipi? Kwa sababu hiyo. Ngapi hizo? Sababu ngapi? Ngapi hizo? Ambayo ni ipi? Kuto kupambanua mwili. Kwa sababu ya Wakristo wengi kuto kupambanua mwili. Halo, maiki yangu haijakaa sawa sawa. Kwa sababu ya Wakristo wengi kuto kupambanua mwili. Anasema kwa sababu hiyo. Ipi hiyo? Kuto kupambanua mwili. Maana yake kuto kujua maana ya mwili, kuto kujua kazi ya mwili, kuto kujua faida ya mwili. Kwa hiyo wamekula pasipo kujua, na unapokula bila kujua, bila kufahamu, bila kupokea ujuzi wake, maana yake umekula isivyostahili, na kwa sababu hiyo unakaa chini ya hatia. Si unanielewa? Anasema na kwa sababu hiyo, hiyo ipi? Sababu ya kuto kupambanua mwili. Anasema wako wengi kwenu walio hawawezi, dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala, kwa maana ya kwamba wamekufa. Kwa hiyo kuna Wakristo wamekufa kwa kuto kupambanua mwili, wengine ni wadhaifu katika miili yao kwa kuto kupambanua mwili, wengine wamebeba magonjwa ya miaka na miaka kwa kuto kupambanua nini? Mwili. Anasema kwa sababu ya kuto kupambanua mwili wako wengi kwenu. Kumbuka anaongea na kanisa la Korinto, haongei na wapagani, haongei na watu walioko kilabuni, wako kanisani. Hilo pia linaweza ikawa shida hapa hapa. Lazima ujue kupambanua mwili. Nimekueleza nafundisha juu ya nini leo? Nimesema nafundisha juu ya nini? Sema wote kwa pamoja kwa sauti. Very good. Faida niliyo nayo katika mwili wa Yesu. Faida niliyo nayo katika mwili wa Yesu. Ndio maana nimelieleza hivyo ili ujue faida yake, ili utakapokula unakula kwa kufanya nini? Kwa kupambanua mwili. Haleluya. Nimegundua robo tatu ya watu walikuwa ishasahau tuna kichwa gani cha somo leo. Robo tatu ya kanisa hawana habari leo tunajifunza nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Lakini inawezekana mmesahau kwa sababu mko rohoni sana, mnanisikiliza kwa makini. Mbarikiwe sana. Yaani hamtaki kupoteza hata nukta moja. Wow, kanisa zuri. Very good church. Haleluya. Kwa sababu hiyo wako walio wengi kwenu walio hawawezi, manake ni wagonjwa, na wengine ni dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala wa Kristo, lakini hawakustahili kulala, ila wamelala kwa sababu walikula hukumu ya nafsi zao kwa kuto kupambanua mwili. Matumaini yangu mchana wa leo, kama iko hukumu yoyote ya ulimwengu juu ya maisha yako, Itakwenda kukuachia kwa sababu utakula kwa kupambanua nini? Check, wanajibu watu wawili. Utakula kwa kupambanua nini? Yes, yani hivyo unavyotegea kujibu unakaa kama msukule kanisani, ndivyo utakavyobaki. Bwana Yesu asaidie sana. Sikiliza, nilishakueleza siri ya kuwa active kanisani, kwa maana uponyaji wako na nguvu yako inaanzia hapo. Usishangae. Kuna nguvu kubwa sana katika neno amina, kubwa, sababu lile neno amina tafsiri yake na iwe hivyo. Kwa hiyo kila ukisikia umesema amina, maana yake umelipokea kwamba na iwe hivyo kwangu. Sasa wewe wakati wenzako wanasema amina, wewe unatoa macho tu hivi, halafu unabaki kusema Mungu anibariki, hanioni. Huyu anayeongea hapa ni nani? Wakati wengine wanaitika amina hapo, wewe unafanya nini? Alafu unataka kusema Mungu akubariki. Yaani aandae baraka za kwako peke yako tu binafsi chumbani kwako eti. Sisi kama tunaelewana sasa. Najua mtaitika amina. Hallelujah. Very good. Kwa hiyo kila alaye pasipo kupambanua anakula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Okay, ngoja tuendelee, ngoja tuendelee usikie. Ngoja tuendelee. Anasema hivi, mstari wa 31, sikiliza. Lakini kama tungejipambanua, umesikia amesema kama wangejipambanua. Na yeye mwenyewe Paulo anajiweka, kwa maana ya kwamba na yeye anafanya kazi hiyo kila siku. Anasema lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Kwa hiyo watu wanatembea na kuishi katika hukumu ya ulimwengu kwa sababu nafsi zao hazipambanui mwili wa nani? Mwili wa Yesu. Hazifanyi kazi ya kujua kazi, faida, jukumu, maana ya mwili wa Yesu katika maisha yao. Paulo anasema kama tungelijipambanua tusingehukumiwa nafsi zetu. Na hiyo hukumu anayesema hapa ni kuwa na magonjwa, ni kuwa wadhaifu na kufa kabla ya wakati. Bwana Yesu asaidie. Kwa sababu hayo ndio mawakala wa kifo. Utaugua ufe. Oh my Lord, my God. Juzi nikapokea habari ya msiba wa mtu mmoja ninayemfahamu. Nilipoambiwa amekufa, nikaambiwa amekufa shida ni nini? Nini sababu ya kifo chake? Nikaelezwa ule ugonjwa uliopelekea kifo chake. Roho Mtakatifu akaniambia ungekuwepo asingekufa. Nikasema sasa nitakuwa kila mahali kwa muda gani? Nikakumbuka na Yesu aliambiwa hivyo na Martha. Bwana, ungekuwepo rafiki yako asingefanya nini? Asingekufa. Sababu sana nilipoambiwa sababu ya kifo na dakika ile nilipata suluhisho. Kwa nini alisafa namna hii? Hivi hakuna aliyeweza kumsaidia aliyekuwa karibu? Wote walikuwa ni maamuma ya ugonjwa unaoua mtu. Sema come on. Roho Mtakatifu akasema ungekuwepo asingekufa. Akasema sasa nitakuwepo kila mahali mara ngapi kwa dakika ngapi? Hallelujah. Sasa nakupa leo suluhisho la kutokufa kiasara hasara, la kutokuishi na udhaifu, la kutokunyanyaswa na magonjwa. Hallelujah. La kutokunyanyaswa na wachawi. Kama tungelijipambanua nafsi zetu tusingelihukumiwa. Nimekueleza hukumu anayezungumza hapa sio ile ya moto wa jehanamu. Hukumu anayezungumza hapa ni ile iliyoko juu ya ulimwengu leo, iliyokuja kama matokeo ya anguko la mwanadamu. Sasa sisi hatuko katika ufalme wa anguko, tuko katika ufalme wa Mungu. Na katika ufalme wa Mungu kuna namna ya jinsi tunavyoishi, kuna namna ya jinsi tunavyotembea katika ufahamu na ujuzi, kuna namna ya jinsi tunavyokula na kunywa mwili wa Yesu. Anasema alaye na kunywa isivyo stahili. Kwa hiyo kula na kunywa inavyo stahili.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tuendelee kusoma. Anasema tusingehukumiwa. 32 anafanya urejesho. Anasema lakini ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana ili tusije ikatupasa adhabu pamoja na nini. Maana yake ni kwamba Bwana, Paulo anasema hivi, unapokuwa na ugonjwa katika mwili wako, kwanza ujue ya kwamba hiyo ni hukumu ya dunia au ya ulimwengu. Kwa hiyo unatembea pamoja na wanaohukumiwa katika nini? Katika ulimwengu na katika dunia. Anasema hiyo ni kurejewa na Bwana. Yaani ni sawasawa kama Bwana anakukumbusha. Sijui kama umeelewa. Yaani ni sawasawa na mzazi anapomcharaza mtoto wake bakora. Unafikiria lengo lake inakuwa ni kumuua? Kwa nini anacharaza bakora? Yes, anamrejesha, anamkumbusha ya kwamba hata wakati mwingine usije ukaishi namna hii, au usije ukatenda hivi, na anafanya vile si kwa sababu anamchukia, anafanya vile kwa sababu anafanya nini? Yes. Kwa hiyo wazazi, pamoja na kwamba kumbe unaweza ukampenda mtu na bado ukafanya nini? Si unanielewa? Na maandiko yanasema usiyemchapa manake ufanye nini? Haupendi. Sijui kama mnaelewa sasa. Wale wazazi mlioko hapa mtanielewa, mlio na watoto mtanielewa. Yaani ukaona litoto linafanya mambo ya uzuzu uzuzu, alafu wakati wao unatarajia litoto liwe smart, liwe na akili kuliko hata za kwako, lakini unaona ndio kwanza, yaani hata robo ya akili zako halijachukua, unafanyaje? Yaani unazabua. Yaani ule mzabo unavyoenda ni kama unapeleka akili. Sijui kama unanielewa. Nikishakuta mama mmoja anazabua toto lake kwa uchungu. Yaani na ndio maana mitoto mingi kule Marekani inaharibika. Unajua kule Marekani hamna kupiga mtoto. Wakikukuta jela. Maandiko amesema usimnyime mtoto mapigo. Marekani inasema hakuna kupiga mtoto. Kazi kwako. Nyoosha mkono uone. Umeisha jela. Alikosa adabu, ambia huna haki ya kumpiga. Alikosa adabu, ulishakosa adabu mara ngapi? Ndio maswali utakayoulizwa. Na ukijikagua kweli unakuta ulikosa adabu mara kadhaa. Na kwa hiyo huna haki, weka jela. Hata mtoto wako mwenyewe hawezi kukuokoa. Msimfunge mama yangu, sema tunamfunga kwa sababu alikupiga. Wewe sio mali yake, wewe ni mali ya jamhuri. Kwa hiyo sio wewe uliyemshtaki. Ni jamhuri imefanya nini? Weka ndani. Hiyo inaishia huko huko. Hatutaki mitoto yetu ya mijinga sisi. Maandiko yanasema usimnyime mtoto bakora. Maandiko yenyewe yanaamini ya kwamba bakora huwa na uwezo wa kubeba akili ya mzazi ikaingiza kwa nani? Sio, unanielewa? Huko Marekani kuna wazazi wanalia, akiangalia mitoto yake inavyoharibika anaishia kulia tu. Hamna kizabo cha kusukuma akili. Haleluya. Na watu wanaharibika duniani. Kwa hiyo maandiko yanasema tuhukumiwapo twarejewa na nani? Na Bwana. Hiyo hukumu anayezungumzia hapo ni hukumu iliyoko katika dunia sasa. Nataka usisahau jambo hilo. Haya magonjwa unayoyaona, hizi dhiki, hizi shida, huku kuroga, anasema haya ni mambo yanatakiwa yashughulike na watu walioko duniani, sio walioko katika ufalme. Mlioko katika ufalme, mambo haya yakifika, suluhisho mnalo, dawa mnayo, hatua ya kuchukua mnayo, na msipochukua basi mtakaa katika nini? Katika hukumu hiyo. Natamani ningekuwa naeleweka na nyie wote hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Natamani kila mmoja angekuwa ananielewa. Kwa hiyo anasema tusingehukumiwa pamoja na dunia. Tunahukumiwa pamoja na dunia kwa sababu tumeacha kupambanua nini? Mwili wa Yesu. Kama tungelijipambanua nafsi zetu, tusingelihukumiwa pamoja na dunia. Kwa analiambia kanisa, kwa hiyo tuna kazi ya kufanya nini? Ya kupambanua mwili. Kama vile tunavyojua ya kwamba damu ya Yesu kazi yake ni kutuosha na kututakasa dhambi, mwili wa Yesu pia tujue kazi yake. Haleluya. Ili unapoila meza ya Bwana, na hapa ndipo mtaacha kuwa mnakula meza ya Bwana mwezi hadi mwezi. Kuna makanisa kula meza ya Bwana ni miezi mitatu, Miezi 6, mwaka kwa mwaka. Sikiliza, meza ya Bwana sio mpaka tukuandalie kanisani. Unaandaa na familia yako. Sijui unanielewa? Unaandaa na familia yako. Mchungaji wa kwanza ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu tusaidie sana. Unakamata hapo mkate au biskuti, hauna chemikolo, unachukua chai. Haina sukari, weka, ni meza ya Bwana, hauhitaji sukari. Shika mwana, naelewa sasa. Nasema mchungaji, hiyo chai itakuwa haina sukari, kunywa, hautokufa. Haleluya. Unachokifanya pale wewe una implement. Hata Yesu afikia itumie nini? Maandiko yanasema itumie divai. Ilikuwa ni kinywaji wameandaa kwa ajili ya msosi. Sio, unanielewa? Ulikuwa ni kinywaji cha mlo wa msosi. Akasema hapa hapa, leta hii itakuwa damu yangu, na huu mkate nachukua sehemu itakuwa mwili wangu. Na wewe unafanya hivyo hivyo, unachukua ugali wa mahindi unasema okay, nakata matonge 7, mko wangapi? Yes. Sio akasema mchungaji alisema tukanunue mikate na biskuti na hela hatuna. Unakulaga ugali gani? Okay, chukua ule ugali, kata. Hesabu wana familia yako ni wangapi? Unakata vipande hivyo unasema hii ni mwili wa Yesu. Si unanielewa sasa? Yeah. Na Yesu alifanya hivyo hivyo, alienda kwenye msosi waliokuwa wanakula akachomoa mkate bila ruhusa hata ya wanafunzi. Si unanielewa? Kwa sababu sio yeye aliandaa, waliandaa kina nani? Yes, akina Petro ndio aliandaa. Na hawakuwa na hesabu ya kwamba kutakuwa na meza ya Bwana. Hii hesabu hawakuwa nayo. Kwa hiyo hakuna mkate ulioandaliwa rasmi kwa ajili ya meza ya Bwana siku ile, no. Walikuwa wameandaa mkate, ilikuwa ni chakula cha mlo wa Pasaka. Haikuwa mlo wa meza ya Bwana. Ila wakati wanamega na nini, Yesu akachukua kikombe akasema weka hapa, hii usiguse hii. Leta na huo mkate mmoja weka hapa. Mzee vipi? Tuko tunakula maasi, sikilizeni. Kuanzia sasa mkate huu ni mwili wangu. Na kikombe hiki nimeweka hapa, hii ni damu yangu. Kwa hiyo kwa uroho wenu kuleni hivyo vilivyokaa huko. Sio, unaelewa? Wakapiga msosi sawa, wanamaliza miaka sasa, rudieni hapa kwenye hii kitu niliyohifadhi. Anasema okay, kuanzia sasa mkate huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, na kikombe hiki, hii ndio damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za walio wengi. Alafu akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ulisikia amesema fanyeni hivi mara moja kwa mwezi, fanyeni hivi mara mbili kwa mwaka, fanyeni hivi mara tatu kwa mwaka. Amesema fanyeni hivi kwa ukumbusho. Maana yake fanyeni hivi muda gani? Kila unapoweza. Si unanielewa? Kila unapohitaji. Yesu akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndio maana Paulo anasema tule na kunywa kwa kufanya nini? Kwa kupambanua mwili. Kama ninaona vile meza ya Bwana zitakavyowamaliza watoto kwa nyumbani. Hallelujah. Yes, do it. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Nakwambia pale nyumbani kwangu mchungaji ni mke wangu. Huwa nakuta vimeandaliwa. Nakuta watoto paka wanadai. Sasa wewe ni mjanja, waga anatumia vitamu. Vitamu kishawaka hapo juice. Wakiwa watoto watakosa kuomba meza ya Bwana. Chris huwa ni wa kwanza, mama leo hakuna meza ya Bwana. Sio, unanielewa sasa? At least ule utamu, yani anamzuka mama yake kumuonesha anataka meza ya Bwana, kumbe yeye alifocus nini? Ya kadri anavyokuwa na akili ya meza ya Bwana, baadaye tutamfundisha maana yake ili aanze kula kwa kupambanua. Kwa sasa anabebwa na neema iliyoko kwetu, kwa maana sisi ndio tuliopambanua. Kwa hiyo kama ni safi, yeye ni safi kwa sababu sisi ni safi, na upambanuzi wetu ndio unaombeba. Lakini muda huo tunaanza kumfundisha jinsi ya kujitegemea katika nini? Katika upambanuzi. Ila tunamwekea kwanza zoezi ambalo atalishika katika maisha yake yote, alafu kesho tutamweleza siri ya zoezi lile. Kama unanielewa sasa. Sababu sina mpango wa kufa mapema. Hata mniroge kijiji kizima sitokufa. Kwa hiyo watashangaa tu, jamaa mbona anazeeka hafi? Naambia yeye, najua. Unajua siri ya kuishi maisha marefu? Meza ya Bwana. Baba unasemaje? Meza ya Bwana. Hata upate ajali kwenye gari itazunguka, likikaa wewe unatoka. Meza ya Bwana. Si kama unaelewa. Sasa ni nani utakayemwambia hivyo akose kuila? Haya magari na sasa hivi imekuja mpaka treni ya umeme. Sasa jiulize, siombi. Siombi, msije kasema mchungaji siombi, ila ni chombo cha moto tena cha umeme. Sasa siku kitakapofanya manuva. Okay. Sijasema hilo, sijasema hilo. Sijasema.
Ya maendeleo yanakuja, sijui unanielewa sasa. Yanakuja, yanakuja, yanakuja. Zamani mlikuwa mnapenda kupanda tu mabaiskeli na nini, leo mnapanda mabajaji. Kana miguu mitatu mnakaa mini, mmekaa tu. Tena mmeenda mnabanana, sogea, sogea. Kana miguu mitatu midogo midogo. Bwana Yesu asaidie sana. Mnasikia raha tu, kadude kama huko kanawapeleka, kamekaa kama chura kanaenda tu. Na watu wote wenye akili timamu mmekaa tu humo. Haleluya. Okay, ninakuonesha hivyo, sikiliza, sikiliza. Babu zako hawakuona bajaji. Saa babu zako wanaishi haikuwepo. Wanatamani na wao wangeishuhudia wakapanda. Babu zako wametembea kwa mguu maili nyingi. Wanatoka Bangwe mpaka mjini kila siku kwa mguu. Wewe ni kamia 5 tu umo. Dakika 2 huko mjini kwa tumiguu tutatu. Bwana Yesu asaidie sana. Yes. Lakini hutu huwa tukifanya shangwe. Kanaporomoka tu. Unashangaa kanaenda tu. Kakifanya kubwa. Waliokuwa na miguu ile ambao wangetembea kwa uzuri wanatoka humo miguu haina kazi. Bwana Yesu atusaidie. Yeye ninakuonesha. Lakini kama unakula kwa kupambanua ule mwili, hata kakijibinua, unakwambia wewe nenda tu, ukitua na mimi natoka. Natumia miguu yangu yote miwili. Hallelujah. Yes, kwa sababu tayari ndani ya mwili wako kuna kitu hakiruhusu bajaji kukuvunja miguu. Sijui kama unanielewa. Wala hamnielewi. Ngoja niwaoneshe kitu. Ngoja niwaoneshe kitu. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Ngoja nikuoneshe jambo, labda hapo utakuja kunielewa vizuri. Yohana ile sura ya 6. Injili ya Yohana sura ya 6. Risa kabadawa. Yohana sura ya 6. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 47. Nataka msikilize vizuri hapo. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 6. Nitasoma kuanzia mstari wa 47. Kuanzia mstari wa 47. Yohana sura ya 6, weka macho yako kwa Biblia. Nitasoma kuanzia mstari wa 47. Maandiko yanasema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi yuna uzima wa. Mnamsikia Yesu anaposema, yeye aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Full stop. Kwa hiyo kila aliyeamini ana uzima wa nini? Okay, sasa ngoja tuendelee usikie. Ngoja tuendelee usikie. 48 anasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ni chakula cha nini? Na waliomwamini wana uzima wa nini? Sasa naomba unisikilize. Si nyie wote hapo mna uzima wa kibiolojia? Eh? Si nyie ni wazima hapo? Si mmejiona ni wazima? Sasa kaa siku 7 hauli uone. Kaa siku ngapi? 7 ni nyingi. Kaa siku 3. Ama shinda tu kutwa moja hujala. Uone wewe mwili wako uliokuwa unajivunia kutembea unaringa, uone kama utathubutu. Eh? Unasimama unavaa dela unajiangalia hivi. Shinda njaa. Shinda njaa uone kama dela litakuenea. Si ndio nguo nyepesi kuliko zote? Utaisikia nzito. Nzito. Ni dela hilo mama. Nishaona mtu ameshinda na njaa anavaa dela, ni kadri upepo unavyosukuma dela na yeye anasogea. Si unanielewa? Nasema sasa huyu upepo unasukuma dela na yeye anafanya nini? Nini? Kaambiwa njaa. Kumbe dela lina uwezo wa kusukuma mtu. Cheza wewe. Kwa hiyo miili yenu hiyo ina uzima, sawa sawa? Ina uzima ambao tunauita suke kind of life. Uzima huu wa kibiolojia, uzima wa mwili. Lakini huo uzima wa mwili una vitu unavyohitaji ili kufanya nini? Ili ku-maintain. Ili huo uzima uzidi kuwepo, wanakuambia wanasayansi, kula mahindi, kula nyama, kula maharage, kula mchicha, si ndio? Ili kumotivate nini? Uzima wa mwili wako. Na Yesu anasema anayeamini, anayemwamini yeye amepewa nini? Uzima. Na anasema kwa sababu una uzima wa milele ambao ni yeye amekupa, anasema kwa sababu hiyo yeye inabidi afanyike kuwa chakula ambacho unapaswa kuwa unakula kila siku ili ule uzima uzidi kufanya nini? Sijui kama mnaelewa sasa.
Kama vile ambavyo mwili wako unataka mahindi na maharage na mchicha na nyama kila siku ili madere yasikupeleke na upepo, vivyo hivyo Yesu anasema na uzima aliyokupa unapaswa kuwa unakula. Kumbe kanuni ya kila uzima lazima ushikiliwe na nini? Na msosi wake. Kila uzima una mfumo wake wa kufanya nini? Wa kuendelea kukaa sawa sawa. Akasema yeye aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Sasa ukishapokea aina hiyo ya uzima, maana yake unatakiwa uanze kuilisha, kuimaintain ili ule uzima ukae nini? Ukae sawa sawa. Kama unavyo maintain uzima wa mwili wako, unaufanyia vitu vingi, unauvika mavazi, unapaka mafuta, Bwana Yesu asaidie sana. Jamani, ngoja niangalie humu wangapi wamepaka wanja, wangapi wamepaka wanja, wangapi. Mwe mnapaka wanja eh? Na poda mzungu. Vijana wanajua poda mzungu. Kwa hiyo ukitaka kuolewa haraka paka nini? Wanatafuta. Sasa mimi nimesema, ni wao wamesema. Poda mzungu. Paka poda mzungu onekane haraka. Bwana Yesu asaidie sana. Poda mzungu. Sijui hiyo, utanionyesha bwana. Haleluya. Na kuonesha tu jinsi gani ambavyo watu wanaingia gharama kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mwili. Gharama kwa ajili ya mwili. Gharama kwa ajili ya mwili. Si unanielewa? Gharama kwa ajili ya mwili. Ili uendelee kunawiri, kuwa na muonekano mzuri, uendelee kuwa sawa. Ha? Siku hizi yale mafuta yalikuwa yanaitwa Carolite hayapo tena. Bado yapo. Ah? Na kokoa. Na nini? Ah? Bawa bawa. Power power. Ah, popo. Power power sima yake si yale mafuta ya papai yale. Eh? Kwa hiyo ukipaka unang'aa kama papai. La kizungu la Kiafrika. Unasikia huko. Mnayajua mafuta yote. Hayo yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mwili. Ili uendelee kuwa na muonekano mzuri, uendelee kung'ara. Ukipita hivi watu wanasema kuna mwanadamu amepita pale. Si unaelewa? Sasa hapo hujajumlisha na utukufu wa nini? Wa Mungu. Yaani sasa usijifanye umejaa utukufu au ukaacha kulia. Utukufu wa Mungu na wenyewe unang'aa kwenye ile miili inayofanya nini? Inayotunzwa. Si unaelewa? Katika Agano la Kale walikuwa wakiwa na maombolezo au kuna kitu wanalia mbele za Mungu kwa kuomboleza. Maandiko yanasema watajipaka majivu, watashinda njaa. Si unaelewa? Sasa kuna watu wanafikiria utukufu wa Mungu utakung'arisha tu afu unatembea kama majivu. Shauri yako, hata wataona unaomboleza. Si unaelewa sasa? Usiende unatembea afu mwili mzima ukitazama utaona umejipaka majivu. No. Watu watakuwa wanajiuliza huyu ana msiba, mbona misiba kwake haishi? Anaonekana na maombolezo ya muda mrefu. Paka mwili mafuta, paka mwili cocoa butter, Vaseline na nini ile ya kutoa vizaka. Watoto wa siku hizi hamjui vizaka nyie. Vilikuwa zamani. Kizaka unaingiza shilingi 20 inaenea. Cheza wewe. Hivi shilingi 20 mnaifahamu? Kuna watu kizaka unaingiza shilingi 20 na kao. Hallelujah. Yes. Weka mwili wako katika hali nzuri. Kwa hiyo ninachokufundisha ni kwamba kama vile unavyoupamba mwili, unaulisha, unaupa vitamins. Ukisoma yale mafuta mnatumia, utasoma yale makopo, unakuta chupa moja na vitamins zaidi ya 10 kwa ajili ya mwili. Ukae sawa sawa. Ili huo uzima uendelee kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema vivyo hivyo, amekwisha kukupa uzima wa milele, na anasema inabidi sasa uanze kushughulika na yeye, maana yeye ndiyo chakula cha nini? Cha uzima. Nataka ushike sana hiyo. Tuendelee kusoma. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu Waliila mana jangwani wakafa. Sikiliza, anasema wana wa Israeli, si mnajua wote, wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani, si walipigwa na njaa njiani hapa, wakataka chakula. Mungu akawa ananyesha mikate kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Maandiko yanasema ile mikate pamoja na kwamba haikuokwa jikoni, iliokwa kwa jiko la mbingu, lakini ilikuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mwili. Unanielewa? Kumbe hata mkate wa kutoka mbinguni unatosha kumaintain mwili wako. Hauji kwa ajili ya kumaintain uzima wako. Mkate kutoka mbinguni haukuja, haukushuka. Ile mana haikushuka kwa ajili ya uzima wao wa milele, ilishuka kwa ajili ya uzima wa miili yao. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa ajili ya uzima wa miili yao. Anasema baba zenu waliila mana jangwani, lakini walikufa. Kwa nini? Kwa sababu ile mana ilikuwa sio chakula cha uzima wa milele. Chakula cha uzima wa milele ni yeye Yesu. Anasema ile mana walipewa ili kulinda uzima wa miili yao, haikuwa chakula cha uzima wa milele. Uzima wa milele una chakula chake. Anasema mimi ndimi chakula cha nini? Cha uzima. Sijui kama unaelewa sasa. Halo? Okay, ngoja tuendelee kusoma hapa. Anasema wakafa. Anasema hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba, sikiliza, mtu akile wala asife. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile asifanye nini?
Asife.
Hivi mnasikia? Anakwambia yeye ni tofauti na mana. Yeye ni chakula ambacho kimekuja kwa ajili ya kumaintain uzima wa nini? Wa milele. Ash. Sijui kama uko naelewa. Kuna mtu anasema, mchungaji, unasema ukweli? Unasema sio mimi nimesema, ni Yesu amesema mtu akila asife. Akila asife. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa eh? Na chakula nitakachotoa, kumbe hamsomi pamoja na mimi. Anasema na chakula nitakachotoa mimi ni nini? Ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu. Ni mwili wangu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uzima wa nini? Maana yake saa bado uko katika ulimwengu huu, unahitaji mwili wa Yesu kwa ajili ya maisha ya ulimwengu huu. Kwa hiyo kupitia mwili wa Yesu unazidi kuimarisha ule uzima wako wa milele ulioko ndani. Ndio pale utakuja kwenye ile Warumi sura ya 8. Sio, unaelewa? Kwenye Warumi sura ya ngapi? Sura ya 8. Anaihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya nini? Ya kufa. Kwa kupitia nini? Roho wake akae wapi? Ndani yenu. Kwa nini? Kwa sababu leo mchana leo umechukua mkate ukasema huo ndio mwili. Maana yake umetoka kwenye ulimwengu wa mwili umeingia kwenye ulimwengu wa roho. Umekifanya kinachoonekana kuwa kisichoonekana. Umeifanya divai au chemikolo inayoonekana kuwa damu isiyofanya nini? Isiyoonekana. Na kwa sababu tayari ukiroho wako unajengwa, maandiko yanasema basi kupitia huko ndani ulipopajenga utaweka uhai katika nini? Katika mwili wako ulio katika hali ya kufa. Sijui kama unaelewa. Yesu akasema na chakula anachotoa yeye ni mwili wake. Na tukila kwa kupambanua mwili hatutohukumiwa pamoja na nini? Na dunia. Kwa hiyo Yesu ameweka siri ya uzima ndani ya nini? Ndani ya mwili wake. Amesema ni kwa ajili ya uzima wa ulimwengu huu, sio kwa ajili ya uzima mbinguni. Come on guys. Kama tunakula mwili wa Yesu ni kwa ajili ya uzima wa ulimwengu huu, ili uendelee kuishi katika eneo.
Anayeniroga asinione. Si kama unaelewa sasa. Yes! Kila aina ya pepo inayotumwa kwangu isinipate. Kila aina ya dua inayotamkwa juu ya jina langu ikarejea kwenye familia hiyo ilikotoka. Sikia, yani chochote utakachosema kitakuwa. Siwafundishi jinsi ya kuroga, ndio maana sikutaka kusema hayo. Bwana Yesu asaidie sana. Ya una uwezo wa kurevenge. Haijaanza leo. Kinywa kitakachosimama kukulaani kitashangaa, badala ya kulaani kinakubariki. Kinasema abarikiwe, awe na maisha marefu, apate vitu vingi. Anashtuka tena, nimekuaje, nimekuaje, nimekuaje? Anaanza upya tena, tunasema Mungu ukamlinde sana, ukamsaidie, bora uwe watoto wangu kuliko kumuua Yesu. Hey. Sina nielewa. Sikiliza, haijaanza leo, ilianza toka Agano la Kale. Walisimama watu kulaani taifa la Israeli, badala ya kulaani wajikuta wanalibariki. Mtu nabii yule Balaam anasema hivi, nimekosea, nimekosea, anaanza upya. Akianza upya, badala ya kulaani anabariki. Akarudi asema, sikiliza, hao watu hawalaaniki tena, koma kuwalaani kuanzia leo. Unajua, ngoja nikwambie watakachokisema kuhusu wewe, kwa sababu wanaamini sana katika uchawi, sema yeye huyo mtoto yuko mbali, ni mchawi sana. Sio, unanielewa sasa? Sema ni mchawi sana huyo, chana naye. Huna haja ya kumaliza kuku zako na ng'ombe na mbuzi kwa waganga, na kupa uganga unaozidi wote leo, na mtanilipa kwa uganga huu niliowapa. Sababu kule waganga simewapelekea mbuzi na kuku na ng'ombe, hapa mviache, nimewapeni uganga kuliko wote leo. Niletee mbuzi zangu na kuku. Hallelujah. Yes. Pambanua mwili. Unajua ya kwamba mwili wa Yesu ndio umebeba siri ya uzima. Kumbe mwili huu ulitolewa ili uzima nilio nao katika ulimwengu huu usiondolewe na chochote, usimalizwe na chochote. Wow! Kwa hiyo saa unatamka ni roho yako inatamka, kwa sababu imejaa uzima. Unaanza kusema kwa jina la Yesu kupitia mwili huu, kwa sababu unajua kazi yake. Sikia, ni uchawi kuliko zote. Na kama uniamini, jaribu leo. Unajua kama kuna kaeneo umerogwa leo, fanya practice. Ni jaribu leo uone kama aliyekuroga unaishi naye ndani, utafika na kwambia samahani, tuheshimiane. Kama uniamini leo, si nawapeni mkate hapa muda si mrefu, niandalieni. Nawapeni mkate hapa muda si mrefu, sababu kuna wengine wachawi mnaishi nao ndani kwenu. Nuia hapa leo, kila aliyeniroga aliyeko katika familia yangu, ukisema awe kichaa atakuwa kichaa, ukisema awe maskini atakuwa maskini, ukisema ajiseme mwenyewe leo, utafika nyumbani wakwambia sasa mtoto huko ulikoenda ni kubaya. I'm telling you, itatokea hayo. Fanya hiki ninachokwambia. Lakini ukakuta mchawi ni mama yako, uwe mpole tu. Sio kasema huyu mchungaji anatugombanisha familia zetu. Hapana, umefanya mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo oh my Lord, my God. Hivyo unanielewa sasa? Nimekufunulia nini? Siri. Nilikwambia nitakufundisha juu ya nini leo? Mmeiona. Mmeiona eh? Mmeiona faida eh? Yes. Hiyo ndio faida. Hiyo ndio faida. Sikiliza. Biashara zako haziendi, nimekupa faida. Mipango yako ya kazi haiendi, nimekupa faida. Nini kimekwama? Uzazi haupo, nimekupa siri. Uambie mwili wa Yesu chochote kinachohusiana na maisha yako ulimwenguni hapa itatiki. Na wala usisubirie mpaka nikuandalie mimi meza ya Bwana. Wewe mwenyewe kawe kuhani wa familia yako. Sasa unaona mambo hayaendi, unakamata. Nimekwambia kata ugali inatosha. Haleluya. Chochote kile utakachokihesabu kama mwili wa Yesu kitatosha kuleta matokeo. Alafu saa hiyo usisahau maandiko yanasema kwake yeye aaminie chochote kile aombacho na kuamini kitakuwa cha kwake, tayari kinakuwa kimeshakuwa. Sijui Wakristo waga mnafeli wapi. Haleluya. Nilikuwa nakueleza siri ya nini? Siri ya nini? Yes.
Hiyo ndio siri ya mwili wa Yesu katika maisha yako. Hiyo ndio siri. Huwa napenda kushindikiza na andiko eneo hili. Mchungaji, okay, sikia, mwili wa Yesu kazi yake ni hiyo, kutatua mambo yote yanayokabili maisha yako ya uzima wakati uko ulimwenguni. Huwa ninawasomea ile Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 16 na wa 17. Jinsi gani Yesu alivyokwenda kwa mama yake mkwe na Petro akamkuta hawezi, akaweka mkono juu yake akamponya. Biblia inasema ya jioni ile wakamletea wengi waliokuwa hawawezi, naye akawaponya magonjwa yao na akawatoa pepo wote, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii akisema. Nabii alisemaje? Nabii alisemaje? Hamlijui andiko? Okay, Mathayo sura ya 8. Mathayo, fanya haraka. Fanya haraka tukamalizie hapo. Tukamalizie hapo. Nikonesha haya pia. Yasasakaraba. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 16, Biblia inasema hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Katika mwili wake aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa. Kwa hiyo unapokula mwili wa Yesu, maana yake una claim, unakuwa unadai na kuchukua uzima wako, afya yako, utajiri wako, mafanikio yako. Oh my Lord, my God. Kuna jambo Roho Mtakatifu ananiambia. Anaambia wasomee na Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa 5. Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa 5. Ngoja nikuonesha siri moja iliyoko kwenye andiko lile. Na wasomaji wangu wote wako busy, nitasoma mwenyewe. Waebrania sura ya 10, sura ya 10. Arasaka badaya. Sura ya 10, Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Oh, shaka parigagaya. Keradabasekede. My Lord, my God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Waebrania sura ya 10. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 5. Sikiliza, sikiliza jambo hilo. Oh, shakata. Anasema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Listen this, listen this. Yaani kwa kulisoma tu hilo andiko nahitaji lisaa lingine lizima la kufundisha. Okay. Ngoja tuparaze, ngoja tuparaze kidogo. Tuparaze paraze tu kwa kusoma. Anasema mstari wa 5 ndio imeanzia sasa. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Mstari wa 6. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa kutolewa, sio damu ya Yesu, mwili wa nani? Anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Okay, nataka uelewe huu utakaso unaosemwa hapa ni utakaso dhambi. Huu sio utakaso wa dhambi. Huu ni utakaso wa miili. Kwa sababu neno lililotumika hapo ni sanctification.
Ni sawasawa na vile ambavyo Waislamu waga wanatawadha, wanaupa mwili utakaso ili waingie wapi? Waingie msikitini. Anasema na kwa sababu hiyo mmepata utakaso. Huo ni utakaso wa miili, maana yake kupitia mwili wa Yesu uliotolewa. Anasema na miili yenu imepata nini? Imepata utakaso. Okay, huwezi kunielewa. Miili inapata utakaso ni kama vile mtu anavyougua ukoma. Mtu akiugua ukoma unamwambia takasika. You get it? Hivi unaelewa sawa sawa? Kwa hiyo kama mwili wako una contamination yoyote, mchana wa leo uko mwili wa Yesu kwa ajili ya utakaso wa nini? Wa mwili wako. Si kama unaelewa sawa sawa? Nilisema huwezi kuelewa vizuri hapo kwenye Ibrania. Kuna kitu kikubwa sana Mungu amesema hapo. Mungu anasema dhabihu za dhambi na makosa na nini, anasema hakupendezwa navyo. Kwa nini? Kwa sababu alijua pamoja na kwamba nikishughulika na dhambi bado kuna kitu nitakuwa sijawatendea wanadamu, bado kuna miili waliovaa, kuna jambo nitakuwa sijafanya, na akaweka siri ya uzima wa miili kwenye mwili wa Yesu. Ay, come on guys. Aya, ngoja niachie hapo.